Itakumbuka kwamba team USA yani ndo wanasema kwamba
Sisi ndio sisi.
mpira unawaleta watu pamoja, watu wengi sana pamoja, kwa sababu ukiangalia relationship ya USA na Iran ilikatishwa kitambo sana 1980, wamekuwa na tricky affairs, lakini leo hii wanakutana katika kipute cha kombe la dunia na kuleta mashabiki pamoja.
USA na Iran.
Tizama jinsi mambo yalivyokuwa hapo wakifunga katika bao hilo la USA. Na Timothy Weah, kumbuka, ni mchezaji ambaye anaweza angetaka angerepresent Jamaica ama angerepresent Liberia.
Liberia.
Akaamua kurepresent nini? USA. Kauli yako ni ipi kuhusiana na mechi hiyo ikizingatiwa uhusiano baina ya mataifa haya mawili, Amerika na Iran?
Nafikiria uhusiano wao miaka inapozidi kwenda, jinsi ulimwengu unavyokwenda kiteknolojia namna hii na mambo yanazidi kuwa mazuri, nafikiria uhusiano huu kila wakati unaletwa pamoja, nchi zote mbili zinaletwa pamoja kwa masuala mbalimbali, kwa sababu ulimwengu wa sasa hivi ni kijiji kimoja. Kwa hivyo kabla ya mechi hii zilikuwepo taarifa mbalimbali ambazo zilikuwa zinaeleza kunradhi kuhusiana na uhasama au kipi kilichopo kati ya mataifa haya mawili.
Ndio. Ndio.
Lakini kumbuka kwamba si mara ya kwanza wanakutana katika mataifa haya mawili. Kuna wakati pia waliwahi kutana na wakasalimiana, lakini USA pia ilishinda katika mechi hiyo. Nadhani USA ndio walishinda katika mechi hiyo, lakini mechi hii ilionyesha urafiki mkubwa. Hata walipokuwa wanaonyesha taarifa za habari kuhusiana na timu hizi mbili walikuwa wanaeleza urafiki uliopo katika mashabiki, hamna uhasama mkubwa sana. Kwa hivyo wakicheza pamoja ndo ukaribu ule urafiki unaendelea kuwa. Lakini kuzungumzia mechi ya jana, mi niliona kwamba USA walisukuma sana na walipata ndio nafasi za kuweza kutikisa nyavu za Iran, lakini Iran nao walikaa ngumu sana.
Ndio.
Kwa hivyo inaonyesha kwamba Iran walikuwa wagumu na walikuwa nyuma wakizuia sana, lakini hawa USA walipojua kwamba hawa jamaa wanazuia sana, lazima tupate mbinu ya pili ili tuweze kuwafunga. Na la kusikitisha ni kwamba mechi hii haikuwa na magoli mengi, ingawaje tulitarajia kwamba USA mapema tulikuwa tunazungumza tukifikiria kwamba USA wangetoka na mabao mengi, lakini ilivyotokea jana si vile tulivyokuwa tumefikiria. Kwa hivyo mechi ilitoka hivyo hivyo.